Kufunga goli la pili ambalo ni goli la ushindi kwa Azam FC mkiondoka na alama tatu. Mchezo ulikuwa wa namna gani siku ya leo?
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu. Cha pili, nimefurahi kuweza kuipatia ushindi timu yangu. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Umekuwa ukifunga magoli ya mbali ya mfululizo. Je, ni kitu ambacho unakifanyia mazoezi ukiwa nje ya uwanja kabla ya mechi?
Ya individual waga nafanyaga, lakini kocha Kari, Agrey na walimu wote tukimaliza session yetu waga mastriker tuna mazoezi ya ziada kupiga mbali, faulo na mipira mbalimbali.
Nado, unazungumzia vipi goli lako? Touch ya kwanza kambani.
Sina chenye cha kuongeza zaidi ya kumshukuru Mungu tu. Mungu peke yake ndo amefanya.
Moment unaikumbuka namna ambavyo ulienda kufunga goli?
Nakumbuka cha kwanza nilituliza mpira, nikakosa balance, nikataka kama kudondoka, nikajua kumbe adui nyuma yangu hayupo.
Tueleze.
Nikarelax, nikaweza kukokota mpira, Lianga na Mbombo wakaniachia njia, nikaweza kumwona kipa na kushuti.
Kama wachezaji mnazungumziaje sasa namna ambavyo ushindani uliopo mkikaa kwenye dressing room, nafasi ya tatu na ya nne, nyie na Singida Big Stars mnavutana shati?
Kwa halikuwa vizuri.
Ya nafasi ya tatu sisi tunaitaka sana kwa ajili ya kwenda kwenye michuano hiyo, kwa tupo kwenye mbio hizo, yani tunaitaka hiyo kilazima, yani tutaipata na Mungu yupo atatusaidia naamini.
Umerejea kutoka kwenye majeruhi, unaionaje ligi kwa msimu huu, kwa muda ambao umecheza kwa msimu huu, unamaanisha NBC kwa msimu huu?
NBC ni ligi ngumu, ni ligi lazima usipokuwa na maandalizi huwezi kufanya vizuri.
Kila la heri.
Thank you brother.
Charles, pole na mchezo.
Asante.
Mmecheza michezo miwili na Azam FC, mmepoteza yote miwili. Mnajisikiaje kama wachezaji? Ni alama zingine tatu ambazo mnazipoteza kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Naweza nikasema inauma kupoteza mechi zote mbili, ukiangalia kwamba mwenendo wa timu yetu sio mzuri kiasi hicho, na ukiangalia ligi inakwenda mwishoni, ligi ngumu, natakiwa sisi tupate matokeo ili kutoka sehemu ambayo sio sahihi.
Ulikuwa mchezo namna gani? Pengine mmepoteza hapa dhidi ya Azam FC.
Mchezo mgumu unapocheza na Azam, anapokuwa kwao anakuwa bora na akipata nafasi kama vile anatumia. Sisi tumepata nafasi tumeshindwa kutumia. Kwa hiyo unapocheza na Azam nyumbani kwake anakuwa ni bora zaidi.
Idadi kubwa ya magoli mmepoteza dhidi ya Azam msimu huu. Walifunga kwao 4-3, hapa 2-1, lakini pia 2-0. Azam wamekuwa kama wagumu kwa na wamewazoea hivi.
Ndio mchezo wa mpira, Azam ni bora. Naweza nikasema Azam ni bora. Ni bora kusema kweli, huwezi kusema unafiki kwa sababu sisi tunaona wachezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku yote ni matokeo, tumefungwa, tutaenda kujipanga sisi kwenye mchezo ujao.
Charles, ukiulizwa kuhusiana na kulinda mchezaji mwenzako uwanjani, hilo unaweza kuzungumziaje?
Kulinda.
Kulinda mchezaji mwenzako asiumie, asipate majeraha, hilo unalizungumziaje? Maana wengi wanasema kama hauko makini sana huko.
Kwa nini? Mbona watu wanavunjika miguu Ulaya wanagongana? Au ni mlinde kivipi?
Yaani kwamba kumlinda mchezaji mwenzio hasipate jeraha, injury. Vitu.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa kugongana. Unaweza kuna situation inaweza kutokea hujategemea na ukamgonga mchezaji. Kwa hiyo mimi sidhani mpira ni mchezo wa kugusana.
Tutegemee kitu gani kwa Charles Ilanfya kwenye mechi zilizosalia? Tulimshuhudia akiwa bora zaidi.
Kikubwa tutajipanga katika mechi zijazo kuhakikisha tunapata ushindi.
Ulicheza Simba na uko tayari tena kurejea kwenye timu hizi kubwa za Kariakoo?
Hiyo ni mipango ya Mungu, mimi siwezi nikapanga. Ni mipango ya Mungu. Ngoja kidogo. Ni mipango ya Mungu, inawezekana, kila kitu kinawezekana.